Audio Jungle.
Ah, vipi?
Poa.
Niaje?
Uko fiti? Karibuni.
Asante. Oya. Sisi ni wageni bana hapa mjini. Na tulikuwa tunatafuta dalali wa nyumba ili tupate nyumba, maana sisi ni wageni, hatujui dalali ni nani.
Dalali ni mimi.
Ni wewe?
Eh, ni dalali wa huu mtaa.
Kwa hiyo unaweza pata nyumba nzuri ambayo iko vizuri yani.
Hawapata.
Ah. Oh, inapatikana mbali ama iko mahali iko karibu karibu?
Ah, ni mtaa wa pili tu hapo.
Lakini mwenyewe hana shida, mwenye nyumba.
Naweza kwenda mpanga mimi mwanzo.
Eh. Oh bro. Tumewini bro.
Sawa.
Sawa. Kuna shida. Sasa tutatupeleka lini basi?
Nianze kuongea naye mwanzo. Alafu akucheki.
Hey. Sasa jua sasa jua limeenda bro. Si ungeongea naye tu alafu tukapata majibu, maana sasa hatujui tutalala wapi sisi.
Hello. Pia kwako naweza ukauza? Awauza? Ah, okay, sawa. Anasema ako tayari.
Ako tayari?
Maka anasema kuna changamoto pia za pesa.
Ah. Ni sawa basi, wewe fanya hivi. Tumekuja kwa rafiki yetu mwingine pale chini. Kwa hiyo acha turudi pale tukalale. Alafu wewe ongea naye. Kesho asubuhi tutapatana hapa alafu tujue tutafanya nini.
Sawa.
Eh. Hakuna shida. Pamoja.
Namba.
Namba ya simu. Eh, hata tulikuwa tusahau kweli.
Weka namba. 07 93 98 50 38.
Sawa.
Mwenyewe.
Karibu. Karibu, mlango uko wazi.
Sawa. Ah, tukaeni kidogo kwa sababu niko na mazungumzo. Ni hapa pa kukaa. Ah, samahani kwa kumsumbua. Mimi pana mtu pale alikuja anasema, alikuwa anasema atafuta nyumba kununua. Ah, ndio kafikiria akasema da, kuna mama mmoja hapo mtaa wa pili alikuwa na nyumba ataka kuiuza. Ndio naona asubuhi asubuhi na kugongea sasa hivi.
Mtu mwenyewe
Amenifuata hapo maskani akarudi. Unajua mimi naelewa huu mtaa.
Iko nyumba.
Sijui kama ataweza bei.
Unaweza niambia tu.
Haya, mwenyewe atakuja tuongee.
Ni tuongee mimi na wewe. Tayari akija anampatia pesa na kupatia pesa, anachukua nyumba.
Ataweza nne. Ngiri nne.
Pesa ngapi?
Ngiri nne.
Ngiri nne pesa ngapi? 400,000.
Eh.
Ah, hebu nipunguzie bwana.
Wa, nyumba iko na deposit. Stima iko, maji iko.
Nieketa kama 350,000.
Wa, nne.
Hata kama uko na moto ndani, maji ndani, lakini ujue, kumbuka pia sisi tuko binadamu. Nieketa kama 350 mama.
Haya. Na nalipa nyumba kabla tarehe 10. Ataweza.
Kuhusu pesa, ondoa shaka, jamaa ako na pesa. Wewe soko sawa kabisa? Takufanya sasa hivi nikifika maskani napiga huyu jamaa anakuja, anapatia pesa, hajakupatia na kabidhi nyumba. Baridi.
Oya. Kwa hii mission si tukipata nyumba huku tunachangamka nayo mazima, pesa tunatoa alafu tunarudisha, au sio? Tunakula pesa. Sisi sio njaa na pesa ama na nyumba, sisi tunatafuta pesa. Kwa hiyo nyumba tukipata, yaani jamaa tumsikilizie, akipiga simu sisi tutaenda kuangalia hiyo nyumba. Yes, tunajua hapa tuko na kiasi chetu cha pesa.
Eh, sawa.
Sasa tunatoa pesa yetu sisi hatutoi kwa M-Pesa, yani tunamtumia kwa simu, tukizunguka hivi tunachukua hiyo pesa na tumerudisha, au sio?
Kweli.
Ile namba kwani huku isave wewe? Oh, basi inaweza kuwa ni yeye. Oh, niambie. Ah, fresh ni aje? Eh, kwa hiyo ako sawa. Basi fresh, tupatane wapi basi? Si tunakuja saa hii. Sawa. Ni yeye. Sasa si twende tukaonane naye tujue wameelewana pesa ngapi, alafu tukafanye biashara.
Barida.
Ah, umefika? Baada ya jana.
Salama.
Umepata simu yangu?
Eh, ndio maana nimekuja. Sasa mbona umechelewa?
Si nilikuwa nimetoka huko.
Wapi?
Huko anaenda shikana shikana hapo tu. Kabidi kupigie. Baadaye ufike.
Nenda kwenye mada.
Mimi yule nimeongea naye kanambia 650,000. Alafu mjengo ni hivyo. Na kila kitu ndani. 650,000.
650,000. Ni pesa kubwa sana bro hiyo.
Lakini uelewe nyumba ni hivyo, iko na masofa kila kitu ndani. Masofa, moto, maji, yani kila kitu. Ukiingia utoki.
Basi najua hata chenye kinaongelewa hapa sasa hatukioni. Kwa hiyo wewe kama vipi mpigie simu tuende huko kwenye mjengo, au sio?
Naweza mpeleka tu nyumba amenielekeza.
Hapana.
Tupe, yani mpigie simu, tunataka tuelewane na mwenye nyumba sisi.
Sasa wakati mwenye nyumba mwenyewe tumeelewana tayari. Akanambia nenda kuelewana naye kipesa.
Oya mwana. Oya mwana we. Sisi ni watu ambao tumetoka mbali. Kwa hivyo mama tunapenda huyo mama, tuonane na huyo mama, tumalizane kimambo ya pesa, kama ni mambo yako ya udalali baadaye.
Udalali utapata hapo, lakini mambo ya pesa sasa wewe tukienda na wewe kwenye nyumba saa hii, tukienda tukiona hiyo nyumba alafu kitatokea nini?
Na huyo mama. Tumetoka mbali bro.
Lakini si tunaelewana.
Alafu sawa, tukielewana baadaye tunakupatia wewe pesa ama tunampatia mwenyewe?
Pesa unanipa mimi namhesabia, nampatia changu.
Ah.
Sasa itakuwa kwa hapo huyo mama.
Si atakuwa yuko hapo.
Hata kama ako hapo kwa mfano
Sasa mpigie simu hapa hakuna, yani hapa hakuna mambo ya nani. Wewe ni dalali tu kama kawaida. Yaani wewe mpigie simu.
Pigie simu pasike.
Wewe unataka pesa wewe. Pigie simu.
Oya mwana, sasa sitaki mchongo.
Mpigie simu bana. Wewe ujue sisi tumetoka huko huko manyumbani tumepatwa na mabalaa gani huko, alafu atakuletea njonjinjo hapo.
Madalali wengine wazee anaweza kukuuzia kumbe mwenyewe hajapenda hizo tabia.
Hello. Wanakuja lakini ikijafika hapo mwambie. Tunakuja lakini jafika hapo mwambie ni 500,000. Mimi niwaambie 600,000 na nusu tunakataa 500,000. Sasa. Oye, kwa hiyo
Yuko?
Tunaenda kwake.
Tunaenda kwake? Alafu tukifika ndo tunaenda huko kwenye nyumba.
Eh.
Oh.
Mbona kama amefunga? Amefunga, sijui itakuwaje.
Pigie simu.
Hello. Uko wapi? Tuko kwako sisi. Au uko mbali? Basi acha mimi niwapeleke. Asa. Nimesema uko mbali. Sasa tuende kwenye nyumba.
Sawa. Alikupatia funguo? Sawa.
Maua. Wana tangi hili. La maji hivi.
Kwa hiyo maji yako pale. Alafu koti ni la nani bwana? Una makoti hapo.
Ile.
Hilo hapo juu, hata kuna suruali hapo.
Ah, la wao wenyewe walikuwa na zamani.
Kwa hiyo nyumba inaonekana kuna muda mrefu sana.
Nyumba kuna miaka miwili tu hii.
Eti miaka miwili?
Hebu ingia ndani ujiangalie vipi. Angalieni nyumba hizi, angalia visofa hizi. Kama 700,000 hiyo visofa, kabati onaje hapo? 1.5 milioni. Meza hiyo 700,000. Onaje hapo?
Sawa. Nimeiona.
Sasa hebu tutoke nimwonyeshe huko mazingira yako nyuma. Mfanye taratibu wa pesa, mimi niende mwachie nyumba.
Si mbaya. Kwani hata huko nyuma si tunaweza tukaenda tu sisi wenyewe.
Basi tukae tuzungumze.
Kuna shida. Habari za kwenda wewe. Sasa wewe mwenyeji umekaa hapa. Hii nyumba haijakuwa yetu bwana.
Nyumba mmeona. Raha duniani hapa.
Ah, nimeiona. Si nzuri vile lakini inasaidia tu.
Yaani Yaani yeye.
Kwa hiyo haushukishi bei kidogo?
Ah bwana. Mimi 650,000 pesa kidogo yenyewe, lakini bado ongea hivyo hivyo.
Ah, fresh basi, wacha mimi nikutumie.
Eh, si mambo ni hayo.
Haya hapa. Sema namba.
07 20 44 82 42 mwisho.
Mwisho ni ngapi?
42 mwisho.
Oh. Ali.
Eh.
Oh, sasa nimekutumia hiyo pesa, hakuna shida.
Eh, acha niangalie. Eh, nimeona 650,000.
Ah, sawa. Tunashukuru bwana.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Haya. Kama na kalamu ninge msainia huyu mama.
Hata haina haja, haina haja. Hata usijali.
Sio hapo tena.
Haina shida. Wewe ukimpata huko utamleta, si tuko hapa, si hatutoki hapa, si tuko.
Sawa.
Eh, si hatutoki.
Basi sawa.
Ah, fresh. Ah, sawa. Tu reverse pesa yetu kabla yetu faster.
Ngoma nataka ipigwe mchongo hiyo. Hawezani hizo design. Kwa tuna reverse pesa na tunakula pesa sisi. Au si? Ah. Nimeingia cha kike huyo.
Alafu huyo jamaa pesa zikitoka kwake lazima atarudi huku. Kwa hiyo sisi tutoke hapa. Tena Hiki kitabu tusiache.
Tutoke.
Tukipata mteja tunauza hii nyumba. Document tuko nazo.
Sawa.
Au sio?
Sawa sawa.
Haya. Kitabu umechukua?
Raha duniani hapa. Kama mbwenge mbwenge. Eti yo 350,000. Shengia cha kike. Cha begi. Tuweka password, angalia pesa, nijue kaka au vipi? Yeah. He, he, he. Yaani hapa jela nitaenda na kupigwa nitapigwa. Yaani jamaa amerivasi hii pesa. Sijui sura yangu niweke wapi sasa. Sijui ni ame au mtaa au vipi? Kwa sababu yule mama, he. Mimi nitamwambia vipi? Sura yangu ni. Ah. Walai, hiyo miaka ambayo yakuja nitaiacha kazi. Eh. Mama mwenyewe anapiga. Hello.
Halo.
Ah, endelea vipi?
Salama. Pesa yangu iko?
Eh?
Pesa yangu iko wapi?
Pesa?
Eh.
Yaani kusema kweli amenitumia hizo 350,000. La kushangaza nafika kwangu amereverse.
Aje sasa funguo za nyumba ziko?
Nimepatia kila kitu. Lakini la kushangaza amereverse.
Na wewe uko wapi?
Mimi mwenyewe niko hapa kwangu.
Haya, naja.
Eh. Sasa hata akaja huyu nitakuja mwambia nini? Sijui nikimbie au nikajifiche. Yaani kulia, atamani kulia, kucheka sicheki. Yaani sasa hapo ni juu ya matatizo. Ah.
Mzuri nikae. Karibu tukae hapa tuzungumze.
Ah, nipatie story vizuri.
Ah, story ilienda hivi mama. Ilienda nao paka pale kwenye ile nyumba. Nafika pale nikaelekeza kila kitu, tukaelewana pesa 350,000.
Haya.
Wakatumia ile pesa, lakini la kushangaza hajafika hapa pesa imereverse. Kwa hiyo hapa mimi niko na njia moja maalum ambayo inaweza wale jamaa wa nyumba yako kaipata na wale nao wakakosa kila kitu. Tutabidi tutafuta askari.
We, usijaribu kunitapeli nyumba yangu. Unajua penye nimetoa? Angalia, angalia, mimi sicheki. Biashara yangu mimi na wewe sasa itaenda pabaya.
Tunakwambia mama, nitafuta askari. Yaani pia mimi hapa sijui niende wapi mimi Ali.
Wewe mwenyewe si ndio ulikuja?
Yaani huku mbele kazi ya dolali wala nitaacha mimi. Ah.
Nani aliyokupea?
Ah. Yaani mama mimi hata mwenda nilia mimi mama.
Ha, ha. Wa? Pesa yangu bwana.
Ah, lakini mama, mimi nasikia mikojo.
Wewe. Taki. Pesa yangu. Ama ulete funguo. Chaguo ni lako.
Sasa acha nikule funguo.
Ah ah. Tunaona na mpaka hapo nipe funguo zangu.
Ah, twende. Lakini wanaumiza mama, tuniachie.
Wa. Sasa usiniambie hivyo kwa pesa yangu utakunia na shati yako.
Amefunga.
Mhm. Funguo zangu.
Ameenda.
Funguo zangu.
Kwa hiyo mama, nakufanya hapa, acha nikupatie njia ya mwisho. Tutafute askari kama nyumba tumekosa. Mimi ni tayari niuze jicho langu moja na Mungu nikurudishie pesa yako.
Haya, harakisha harakisha.
Hivyo mama, niko tayari mimi. Ah, vipi bro?
Safi vipi?
Poa.
Una nini?
Alafu bro, ni wala umekuja. Yaani ile siku unanitumia,
Ah. Siku ipi hiyo?
yaani sijui nicheka, yaani unanitumia pesa kwa reverse. Wewe mwanangu, utaisha kituoni ile. Inapiga sai sai askari iko wapi?
Huyu jamaa anajielewa huyu.
Lakini hajaleo.
Huyu jamaa anajielewa kweli?
Yaani sai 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 askari nampigia.
Mwambie acha onoko. Wewe kwani jina limekuja la nani kule?
Hebu subiri kwanza. Mambo ya askari yani, hebu subiri kwanza. Kwani huyu ni nani kwanza?
Huyu ni mwenye nyumba.
Huyu mwenye nyumba.
Mm.
Pesa yako imefika au haikufika?
Wapi tangu mimi sijaona tangu juzi.
Muulize huyu.
Sisi tumetuma pesa mpaka jina lake likaingia.
Pesa tumetuma mpaka jina lake likaingia, Ali. Sasa kwani wewe unaitwa nani wewe?
Ali, lakini la kushangaza.
Ah, mambo ya lakini sisi hatusikii.
Sasa kwenye mpesa imesoma Ali, sisi
Ali, hatukata
Ah,
tumereverse kivipi?
hiyo story.
lakini pesa imeingia lakini nafika kwangu umereverse pesa.
Oya mama, no huyu basi sisi.
Uliuza nyumba huku uza nyumba?
Niliuza lakini sijaona pesa.
Kama uliuza hapo nafanya nini?
Ah, acha na mama, acha nipige askari.
Ah, we. Kitu cha kwanza mko na makosa. Kwa sababu mmesimama kwa nyumba ya watu.
Sasa mnaleta kelele hapo na mmeuza nyumba.
Sasa mnaleta kelele na hapa ni kwa watu.
Halo.
Oya oya. Kasikia. Hao jamaa wanatafuta kufa. We, changanya baridi.
Kufa tunakufa lakini pesa zimetoka.
We nenda bana, we nenda, mimi sitaki kusikia.
Halo.
Hebu toka toka.
Askari.
Haya.
Toka toka toka. Kwani nyumba si uliuza wewe? Shida iko wapi?
Halo. Askari. Mimi niko na matatizo. Kwa hiyo naomba
Oya, fungua yeye.
Tukuacha unyonge pia nasikia. Kama umepewa pesa tulebu twende huko. Twende huko.
sasa niende wapi?
We.
Fungua nyumba tuingie nayo. Acha onoko, asikia. Oya mwana, acha onoko, hebu fungua hiyo nyumba hapo.
Wewe vipi bro? Wewe lakini vipi? Ah.
Tuliza mwana, wasikia?
Ah, lakini bro samehe bro. Ah, ah.
Oya.
Amekimbia wa kwanza huyo.
Ya onoko.
Tumsubiri huyo dem sasa. Atakipata cha mtema kuni.
Askari, ni hapa mahali. Mlango ndo ule. Mwende kwa chipate cha mtema kuni.
Afisa kutoka kituo cha kati.
Eh, hata si cha kando.
Cha kati. Kijana, naongea alafu utavuta sigara. Eh? Kiongozi, vuta sigara. Karibu ukae. Ah, inaonekana mna madharau. Kijana.
Ah.
Bado hata inawaka. Hii inaonyesha ni ile mbaya kabisa. Eh, kijana.
Wewe ni askari ama ni kijana wa wapi?
Askari.
Askari kutoka wapi?
Barua ndio hii, kituo cha kati.
Askari si tunaishi nao. Kaa chini hapa.
Keti chini.
Kijana.
Nini?
Haya. Tuambie.
Bora tuongeeni kiuzee, tuongeeni kiuzee.
Karibu mzee.
Haya, sema shida yako. Sema shida yako.
Alafu unatuchelewesha mwana, au vipi nishe nawe mimi?
Wasie. Tuishi nayo.
Ah, mwanangu nimeweka kitu changu kiko wapi hapa? Ah.
Ngoja, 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 ngoja. Tuelewaneni, tuelewaneni ule kweli.
Umefuata nini hapa kwa hii nyumba?
Cheki, cheki, cheki. Sote ni wanaume.
Aha.
Kwa hivyo keti bro tuongee. Jua mimi nilikuwa nimetumwa. Nimesikia mlinunua nyumba. Alafu hizo pesa mkalipa sasa.
Hiyo ni kazi yetu hiyo.
Eh?
Hiyo ni kazi yetu hiyo. Unafikiri tulidhulumu nyumba ngapi?
Hmm?
Ni ngapi hizo?
Hizo ni 10.
Hizo ni 10.
Eh.
Sasa cha kukusaidia kama yeye amekutuma basi sisi tunaweza tukakwambia
Tuongeni, tuongeni, tuongeni.
Tupatie pesa kwanza, tunaiuza hii nyumba, nataka kurudi nyumbani. Sisi huwa ni watu wa biashara.
Mmeiba, nirudi ninunue tena.
Oya mwana, hebu sikiza hizi madharau hizo ambazo unaongea. Oya, ni sisi kwa sisi unawezaisha nawe sisi. Oya, sikiza wewe jamaa hapo, usitambie mambo ya kuwa tumeiba.
Nunua nyumba.
Ah, mimi siwezi nunua.
Ah, oya, sikiza sasa.
Huwa yeye. Huwa yeye.
Kama utanunua nyumba mwana, itabidi tukae pamoja sisi na wewe.
Alafu
Alafu ni mimi.
Ah,
Ama niishie nawe.
Huwa yeye, huwa yeye, huwa yeye.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mbona kuna haraka hivyo? Subirini tuongee.
Ah, si watu weki. Hatuweki watu sisi. Wewe ongea haraka haraka, ongea haraka haraka.
Nitanunua, nitanunua. Unauza pesa ngapi? Unauza pesa ngapi?
Lete milioni 10.
Huu ni moto bro, huu ni moto. Weka chini. Ni moto huu.
Ongea huko.
Eh?
Ongea sikuchomi.
Zima mwanza, choma hii.
Lete milioni 10 kijana.
Hizo sina hizo.
Uko na ngapi? Sasa kuondoka, document ndio hizi hapa.
Mimi hapo ule kweli nilikuwa na nusu laki mimi.
Nusu laki.
Eh.
Hiyo hata haitoshi hiyo. Tupatie 7 70.
Oya mwana, hatudharau ama vipi?
Atupatie 70 milioni.
Sina hiyo 25. Ah, ah, ngoja, ngoja. Nitaongeza, nitaongeza, nitaongeza.
Huyu jamaa ako na pesa. Atupatie laki milioni 10 basi. Eh, ako na pesa.
Sasa sina. Niko na hiyo 45, 70.
70. Oya.
Keti chini bro. Sisi tunaelewana.
Atupatie laki milioni 10. La sivyo tumuue. Tunaficha, saa hii kumekuwa usiku. Anaenda kutupwa mtoni.
Kifo tena. Ah, ngoja ngoja. Kifo tena.
Tuma pesa, tuma pesa kijana, tuma pesa.
Hukunichukulia simu yangu je? Ah, ngoja ngoja. Ule ukweli kunichukulia simu wewe.
Huyu jamaa ataka kufa huyu.
Nikuonyeshe dharau. Hebu angalia simu, baadaye ukikosa simu utaishia na wewe mimi.
Ah, ngoja. Ngoja nakuja, subiri, subiri. Keti chini, keti chini.
Angalia. Angalia simu.
Ah, hauna, hauna.
Eh, za kuwa ameweka kwa meza hivyo hiyo hapo.
Nisaidie nayo.
Anatuma pesa akimaliza simu tunaishi nayo.
Ah. Sikumbuki password mimi. Ah, ngoja, ni kama nimeikumbuka.
Oya mwana, chora password, chora password.
Hiyo ngoma haitoki kwa mikono yangu sasa.
Eh?
Unaweza choro ukatuma pesa
Wewe fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Sawa. Password ilikuwa nini? Ah, ngoja chora. Mimi tena.
Ya mwana, hakuna kuflash hii ngoma. Umeelewa mimi?
07 52 12 64 30.
Hiyo namba tena.
Kwani haukutuma?
Eh?
Haukutuma?
Imefeli network.
07 54
07 54 71 50
71 50 30.
30. Ni
Ah. Ah.
Jina limefika?
Ah, nimefika jina.
Ngoja tuelewane, mbona simu yangu tena bwana? Ah, hey, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Hii kazi baba ishakuwa ngumu.